Vipi?
Mbona kama unatupiga sisi?
Mkuu, unatuchapa sisi. Hebu nisikilizeni nyinyi. Acheni kuleta ujinga. Haiwezekani nikawa namchapa Kitana, maumivu mmeyapata nyinyi.
Wanamchapa Kitana wanajikuta wakijichapa wao wenyewe. Hawafahamu kama Kitana ana nguvu za ajabu. Lakini kwa sasa ni kwamba kitu kikubwa sana kinakwenda kutokea. Hasa ikumbuke kuwa Kitana ndiye mkombozi wa hiyo himaya, na moja kwa moja baba yake ameweza kuelekea kule nyumbani kwa Nyanza kama alivyoelekezwa na Ngalewa, ili kusudi kuweza kuhakikisha Kitana na kuwa salama. Ameweza kupewa masharti mazito sana, masharti hayo ambayo ni noma noma. Ikumbuke kuwa kama ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa ukifuatilia hapa, siku moja niliwafahamisha kwamba Kitana aliletwa kwa lengo la kuweza kumsaidia Binyanza, kwa sababu Binyanza ni miongoni mwa watu ambao waliofungiwa katika maeneo au waliopigwa loki muda mrefu sana, hasa kuweza kupokwa au kunyang'anywa haki zao. Huyu Binyanza ni miongoni mwa watu ambao walionyang'anywa haki zao. Kwa hivyo Binyanza anataka kuweza kurejesha heshima. Niliwajuza nikawafahamisha kwamba huu uongozi wa himaya Matale uliopo kwa sasa, wakati unaingia uliweza kufanya mambo mabaya sana, hasa kuweza kuchukua haki za watu. Hapa namaanisha kwamba kwa mfano babake na Maginga ni miongoni mwa watu ambao waliofariki katika ardhi ya Matale kwa kunyang'anywa haki yake. Kwa hivyo Binyanza pia ni miongoni mwa watu ambao wanataka haki zao ziweze kurejeshwa haraka sana. Sasa na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia, lakini mimi niko hapa kuweza kufahamisha vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvifahamu. Kitu cha msingi ni kwamba hapa unazungumzia uchambuzi, hasa kuweza kufahamisha na kukuelewesha baadhi ya vitu ambavyo ilikusudi kuweza kuleta uhondo wa tamthilia hii, ili kusudi iweze kuwa moja kati ya tamthilia mulwa kabisa na nzuri yenye ladha tamu. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha tuweze kutazama uchambuzi, lakini pia nitakufahamisha ni matukio gani ambayo yanayokwenda kujiri katika hatua zinazofuata. Basi hii ni Bongo Movie Network, bonyeza neno subscribe kisha huu ni uchambuzi wa kina. Sasa tukianzia moja kwa moja, kama tulivyoona ni kwamba yule binti ambaye alienda kufanya mapenzi na Tanu, ambaye yule Tanu ni mfalme, yani ni mganga wa kitapeli. Yule ni mganga tapeli. Mganga tapeli alimdanganya huyu binti akajikuta akifanya mapenzi na yeye. Baada ya hapo hakuna lolote lile ambalo lililofanyika, bali tu amefanya ili kusudi kuweza kuhakikisha atimiza haja zake. Kibaya zaidi ni kwamba Ngalewa alipewa uwezo wa kuona matukio ambayo yanakwenda kujiri, lakini hana uwezo wa kuweza kutibu. Yeye ana uwezo tu wa kuweza kuona kitu ambacho kinachoweza kutokea. Kwa hivyo pia yeye ni mtu muhimu sana. Labda kama angekuwa na uwezo wa uganga basi angeweza kusaidia, lakini hana uwezo wa kutibu, bali ana uwezo wa kuona tu kesho yako inayokwenda kujiri. Sasa kamweleza kwamba anatakiwa kufanya baadhi ya vitu, lakini pia akajichanganya sana. Sasa ukiachana hao ni kwamba kwa sasa kuna vita kubwa sana, hasa kwa Nandela, lakini pia na huyu mke mkubwa wa chifu. Hawa ni watu wawili ambao kwa sasa wanagombania swala zima la mapenzi, hasa Nandela akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanataka kuweza kuhakikisha wanachukua nafasi ya mke mkubwa, hasa kwa kuweza kuona namna gani itakavyokuwa. Yani maana yake ni kwamba ahakikishe anafanya kila namna ili kusudi huyu mke mkubwa asiwe na amani. Sasa unajua ni kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu anatafuta nafasi ya kuweza kumuua chifu. Ikumbuke kuwa Nandela pamoja na Mfalme Zamba, mlinzi mkuu, wao wana mpango wa kuweza kuhakikisha wanaua huu utawala, halafu wakishamuua chifu wao waweze kuchukua uongozi. Sasa anayejua hii siri ni mtu mmoja tu, ni Manyakenda. Manyakenda ndio anayejua hii siri. Ndio maana wakati alipokuwa akiendelea akielekea kwa mfalme, baada ya kumuona Nandela amekuja, basi akasema amegaili. Kama ulikuwa hujanoti kile kitu cha kitendo cha kuweza kukimbia pale, manake alijua tu kwamba kuna mipango ambayo ipo. Kwa hivyo lakini chifu hajui kinachoendelea, kwa sababu watu wake ambao wanataka kuweza kumzunguka ni watu wa karibu sana, na hii iko wazi. Siku zote watu wa karibu ndio ambao wanaokumaliza, yani kwa sababu unakuwa unawaamini, manake upo tayari kuweza hata kama akikupa kile kitu, mfano kama una washikaji zako unaelekea getoni kwao, kwa hivyo ni rahisi sana wao kukupatia kitu ambacho kinakuwa na madhara. Kwa hivyo siku zote watu wa karibu ndio wanaotumaliza. Sasa ukweli ni kwamba siri ndio hivyo inafahamika, na Mfalme Zamba kaingia, yani kahakikisha kwamba Hakuna anayejua, na ukijua hiyo siri basi anakumaliza. Lakini mwisho wa siku akaona ni vyema aweze kukimbia. Sasa kuna mwamba mmoja ambaye pale tuliona za kuona Mfalme Zamba alikuwa Mfalme Zamba, yani Faru hapa namuita Mfalme Zamba. Nikisema Mfalme Zamba manake ni Faru wa Zamba. Faru wa Zamba alielekea kule nyumbani kwa yule mwamba ambaye alimshuhudia mke wake akiingizwa geto. Sasa hivi ni kwa nini, labda unijuze hapo kwenye comment, ni kwa nini huyu binti anatamaniwa sana? Kwa sababu amejiweka katika position ya umalaya, yani yeye anagawa sana. Sasa ukijaribu tazama ni kwamba anakuwa anatongoza watu. Tunaweza kumuona yeye ndiye aliyekwenda kumtongoza Mfalme wa Zamba, Faru wa Zamba. Sasa alivyomtongoza mwisho siku pale Faru wa Zamba alikuwa busy kidogo, lakini leo Faru wa Zamba baada ya kujiona kwamba kidogo majukumu yamepungua, akaona ni vyema aweze kumtafuta na kuja moja kwa moja kumtafuta na kuweza kumwambia. Sasa issue ni kwamba mwamba kawafuma pale. Sasa alivyowafuma ikibidi aweze kubadili gia moja kwa moja, aseme chifu anawataka wanawake. Kama huyu mwamba angewafuatilia basi labda ingekuwa ni shida, lakini kwa mwamba sijui itakuwaje. Lakini tumeweza kumuona Maginga akitongozwa na yule binti. Sasa yule binti yupo kwenye mchezo tu, anajaribu kucheza nao tu kugundua ni kipi ambacho hasa wale wawili Kabula pamoja na mtoto wa chifu wamempendea huyu Maginga. Kwa hivyo hayupo pale kimapenzi, anamtrick tu kwa sababu ndo kazipata hizo siri. Kwa hivyo anafanyia majaribio hapo aone ni kipi ambacho kitakachojiri. Lakini tumemuona Makombo akiwa na mke wake wakienjoy, lakini wameweza kupewa kesi kwamba mke wa Makombo kwamba ni mchawi. Hapo ndipo kazi ilipo, ambapo kwa sasa yule bibi anakuja kuhakikisha kwamba anafanya kila namna yasudi kuja kushindana na huyu, lakini kweli ni kwamba huyu sio mchawi, lakini kasaidia sana pakubwa kuweza kuhakikisha anamfungua Makombo ili kusudi aweze kujielewa na kujua kipi ambacho kilichokuwa kinaendelea, na yote kwa yote ili kusudi mambo yaweze kuwa sawa kabisa. Na imani kubwa, endelea kuenjoy zaidi na kufurahia kinachoendelea. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukifuatilia na kuenjoy kabisa. Basi huu ulikuwa ni uchambuzi wa kina, lakini tutafahamu vitu vingi sana ambavyo tunaweza kujuza hapo. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tukutane muda na wasaa mwingine. Asante, sina la ziada.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Wanamchapa Kitana wanajikuta wakijichapa wao wenyewe, hawafahamu kama Kitana ana nguvu za ajabu. Lakini kwa sasa ni kwamba kitu kikubwa sana kinakwenda kutokea, hasa ikumbuke kuwa Kitana ndiye mkombozi wa hiyo himaya, na moja kwa moja baba yake ameweza kuelekea kule nyumbani kwa Nyanza kama alivyoelekezwa na Ngalewa, ili kusudi kuweza kuhakikisha Kitana anakuwa salama. Ameweza kupewa masharti mazito sana, masharti hayo ambayo ni noma noma. Ikumbuke kuwa kama ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa ukifuatilia hapa, siku moja niliwafahamisha kwamba Kitana aliletwa kwa lengo la kuweza kumsaidia Binyanza kwa sababu Binyanza ni miongoni mwa watu ambao waliofungiwa katika maeneo au waliopigwa loki muda mrefu sana, hasa kuweza kupokwa au kunyang'anywa haki zao. Huyu Binyanza ni miongoni mwa watu ambao walionyang'anywa haki zao. Kwa hivyo Binyanza anataka kuweza kurejesha heshima. Niliwajuza nikawafahamisha kwamba huu uongozi wa himaya Matale uliopo kwa sasa, wakati unaingia uliweza kufanya mambo mabaya sana, hasa kuweza kuchukua haki za watu. Hapa namaanisha kwamba kwa mfano babake na Maginga ni miongoni mwa watu ambao waliofariki katika ardhi ya Matale kwa kunyang'anywa haki yake. Kwa hivyo Binyanza pia ni miongoni mwa watu ambao wanataka haki zao ziweze kurejeshwa haraka sana. Sasa na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia, lakini mimi niko hapa kuweza kufahamisha vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvifahamu. Kitu cha msingi ni kwamba hapa unazungumzia uchambuzi, hasa kuweza kufahamisha na kukuelewesha baadhi ya vitu ambavyo ilikusudi kuweza kuleta uhondo wa tamthilia hii, ili kusudi iweze kuwa moja kati ya tamthilia mulwa kabisa na nzuri yenye ladha tamu. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha tuweze kutazama uchambuzi, lakini pia nitakufahamisha ni matukio gani ambayo yanayokwenda kujiri katika hatua zinazofuata. Basi hii ni Bongo Movie Network, bonyeza neno subscribe kisha huu ni uchambuzi wa kina. Sasa tukianzia moja kwa moja, kama tulivyoona ni kwamba yule binti ambaye alienda kufanya mapenzi na Tanu, ambaye yule Tanu ni mfalme, ni mganga wa kitapeli. Yule ni mganga tapeli. Mganga tapeli alimdanganya huyu binti akajikuta akifanya mapenzi na yeye. Baada ya hapo hakuna lolote lile ambalo lililofanyika, bali tu amefanya ili kusudi kuweza kuhakikisha atimiza haja zake. Kibaya zaidi ni kwamba Ngalewa alipewa uwezo wa kuona matukio ambayo yanakwenda kujiri, lakini hana uwezo wa kuweza kutibu. Yeye ana uwezo tu wa kuweza kuona kitu ambacho kinachoweza kutokea. Kwa hivyo pia yeye ni mtu muhimu sana. Labda kama angekuwa na uwezo wa uganga basi angeweza kusaidia, lakini hana uwezo wa kutibu, bali ana uwezo wa kuona tu kesho yako inayokwenda kujiri. Sasa kamweleza kwamba anatakiwa kufanya baadhi ya vitu, lakini pia akajichanganya sana. Sasa ukiachana hao ni kwamba kwa sasa kuna vita kubwa sana, hasa kwa Nandela, lakini pia na huyu mke mkubwa wa chifu. Hawa ni watu wawili ambao kwa sasa wanagombania swala zima la mapenzi, hasa Nandela akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanataka kuweza kuhakikisha wanachukua nafasi ya mke mkubwa, hasa kwa kuweza kuona namna gani itakavyokuwa. Yani maana yake ni kwamba ahakikishe anafanya kila namna ili kusudi huyu mke mkubwa asiwe na amani. Sasa unajua ni kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu anatafuta nafasi ya kuweza kumuua chifu. Ikumbuke kuwa Nandela pamoja na Mfalme Zamba, mlinzi mkuu, wao wana mpango wa kuweza kuhakikisha wanaua huu utawala, halafu wakishamuua chifu wao waweze kuchukua uongozi. Sasa anayejua hii siri ni mtu mmoja tu, ni Manyakenda. Manyakenda ndio anayejua hii siri. Ndio maana wakati alipokuwa akiendelea akielekea kwa mfalme, baada ya kumuona Nandela amekuja, basi akasema amegaili. Kama ulikuwa hujanoti kile kitu cha kitendo cha kuweza kukimbia pale, manake alijua tu kwamba kuna mipango ambayo ipo. Kwa hivyo lakini chifu hajui kinachoendelea kwa sababu watu wake ambao wanataka kuweza kumzunguka ni watu wa karibu sana, na hii iko wazi. Siku zote watu wa karibu ndio ambao wanaokumaliza. Yani kwa sababu unakuwa unawaamini, manake upo tayari kuweza hata kama akikupa kile kitu, mfano kama una washikaji zako unaelekea getoni kwao, kwa hivyo ni rahisi sana wao kukupatia kitu ambacho kinakuwa na madhara. Kwa hivyo siku zote watu wa karibu ndio wanaotumaliza. Sasa ukweli ni kwamba siri ndio hivyo inafahamika, na Mfalme Zamba kaingia, yani kahakikisha kwamba hakuna anayejua, na ukijua hiyo siri basi anakumaliza. Lakini mwisho wa siku akaona ni vyema aweze kukimbia. Sasa kuna mwamba mmoja ambaye pale tuliona za kuona Mfalme Zamba alikuwa Mfalme Zamba, yani Faru hapa namuita Mfalme Zamba. Nikisema Mfalme Zamba maanake ni Faru wa Zamba. Faru wa Zamba alielekea kule nyumbani kwa yule mwamba ambaye alimshuhudia mke wake akiingizwa geto. Sasa hivi ni kwa nini, labda unijuze hapo kwenye comment, ni kwa nini huyu binti anatamaniwa sana? Kwa sababu amejiweka katika position ya umalaya, yani yeye anagawa sana. Sasa ukijaribu kutazama ni kwamba anakuwa anatongoza watu. Tuliweza kumuona yeye ndiye aliyekwenda kumtongoza Mfalme wa Zamba, Faru wa Zamba. Sasa alivyomtongoza, mwisho wa siku pale Faru wa Zamba alikuwa busy kidogo, lakini leo Faru wa Zamba baada ya kujiona kwamba kidogo majukumu yamepungua, akaona ni vyema aweze kumtafuta na kuja moja kwa moja kumtafuta na kuweza kumwambia. Sasa issue ni kwamba mwamba kawafuma pale. Sasa alivyowafuma ikibidi aweze kubadili gia moja kwa moja, aseme chifu anawataka wanawake. Kama huyu mwamba angewafuatilia basi labda ingekuwa ni shida, lakini kwa mwamba sijui itakuwaje. Lakini tumeweza kumuona Maginga akitongozwa na yule binti. Sasa yule binti yupo kwenye mchezo tu, anajaribu kucheza nao tu kugundua ni kipi ambacho hasa wale wawili Kabula pamoja na mtoto wa chifu wamempendea huyu Maginga. Kwa hivyo hayupo pale kimapenzi, anamtrick tu kwa sababu ndo kazipata hizo siri. Kwa hivyo anafanyia majaribio hapo aone ni kipi ambacho kitakachojiri. Lakini tumemwona Makombo akiwa na mke wake wakienjoy, lakini wameweza kupewa kesi kwamba mke wa Makombo kwamba ni mchawi. Hapo ndipo kazi ilipo, ambapo kwa sasa yule bibi anakuja kuhakikisha kwamba anafanya kila namna kusudi kuja kushindana na huyu. Lakini kweli ni kwamba huyu sio mchawi, lakini ikasaidia sana pakubwa kuweza kuhakikisha anamfungua Makombo ili kusudi aweze kujielewa na kujua kipi ambacho kilichokuwa kinaendelea, na yote kwa yote ili kusudi mambo yaweze kuwa sawa kabisa. Na imani kubwa endelea kuenjoy zaidi na kufurahia kinachoendelea. Kitu cha msingi ni kwamba kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao utakuwa ukifuatilia na kuenjoy kabisa. Basi huu ulikuwa ni uchambuzi wa kina, lakini tutafahamu vitu vingi sana ambavyo tunaweza kujuza hapa. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tukutane muda na wasaa mwingine. Asante, sina la ziada. Wanamchapa Kitana wanajikuta wakijichapa wao wenyewe, hawafahamu kama Kitana ana nguvu za ajabu. Lakini kwa sasa ni kwamba kitu kikubwa sana kinakwenda kutokea, hasa ikumbuke kuwa Kitana ndiye mkombozi wa hiyo himaya, na moja kwa moja baba yake ameweza kuelekea kule nyumbani kwa Nyanza kama alivyoelekezwa na Ngalewa, ili kusudi kuweza kuhakikisha Kitana anakuwa salama. Ameweza kupewa masharti mazito sana, masharti hayo ambayo ni noma noma. Ikumbuke kuwa kama ni miongoni mwa watu ambao mmekuwa ukifuatilia hapa, siku moja niliwafahamisha kwamba Kitana aliletwa kwa lengo la kuweza kumsaidia Binyanza, kwa sababu Binyanza ni miongoni mwa watu ambao waliofungiwa katika maeneo au waliopigwa loki muda mrefu sana, hasa kuweza kupokwa au kunyang'anywa haki zao. Huyu Binyanza ni miongoni mwa watu ambao walionyang'anywa haki zao. Kwa hivyo Binyanza anataka kuweza kurejesha heshima. Niliwajuza nikawafahamisha kwamba huu uongozi wa himaya Matale uliopo kwa sasa, wakati unaingia uliweza kufanya mambo mabaya sana, hasa kuweza kuchukua haki za watu. Hapa namaanisha kwamba kwa mfano babake na Maginga ni miongoni mwa watu ambao waliofariki katika ardhi ya Matale kwa kunyang'anywa haki yake. Kwa hivyo Binyanza pia ni miongoni mwa watu ambao wanataka haki zao ziweze kurejeshwa haraka sana. Sasa na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia, lakini mimi niko hapa kuweza kufahamisha vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvifahamu. Kitu cha msingi ni kwamba hapa unazungumzia uchambuzi, hasa kuweza kufahamisha na kukuelewesha baadhi ya vitu ambavyo ilikusudi kuweza kuleta uhondo wa tamthilia hii, ili kusudi iweze kuwa moja kati ya tamthilia mulwa kabisa na nzuri yenye ladha tamu. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha tuweze kutazama uchambuzi, lakini pia nitakufahamisha ni matukio gani ambayo yanayokwenda kujiri katika hatua zinazofuata. Basi hii ni Bongo Movie Network, bonyeza neno subscribe kisha huu ni uchambuzi wa kina. Sasa tukianzia moja kwa moja, kama tulivyoona ni kwamba yule binti ambaye alienda kufanya mapenzi na Tanu, ambaye yule Tanu ni mfalme, ni mganga wa kitapeli. Yule ni mganga tapeli. Mganga tapeli alimdanganya huyu binti akajikuta akifanya mapenzi na yeye. Baada ya hapo hakuna lolote lile ambalo lililofanyika, bali tu amefanya ili kusudi kuweza kuhakikisha anatimiza haja zake. Kibaya zaidi ni kwamba Ngalewa alipewa uwezo wa kuona matukio ambayo yanakwenda kujiri, lakini hana uwezo wa kuweza kutibu. Yeye ana uwezo tu wa kuweza kuona kitu ambacho kinachoweza kutokea. Kwa hivyo pia yeye ni mtu muhimu sana. Labda kama angekuwa na uwezo wa uganga basi angeweza kusaidia, lakini hana uwezo wa kutibu, bali ana uwezo wa kuona tu kesho yako inayokwenda kujiri. Sasa kamweleza kwamba anatakiwa kufanya baadhi ya vitu, lakini pia akajichanganya sana. Sasa ukiachana hao ni kwamba kwa sasa kuna vita kubwa sana hasa kwa Nandela, lakini pia na huyu mke mkubwa wa chifu. Hawa ni watu wawili ambao kwa sasa wanagombania swala zima la mapenzi, hasa Nandela akiwa